Yanga hawatanii. Taarifa nilizonazo ni kwamba wametenga kiasi cha shilingi milioni 30. Hizi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji ambaye Yanga ameonekana kuweza kuvutiwa naye zaidi, na huenda mchezaji huyo akasajiliwa au akavutwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuweza kuitumikia timu hiyo kwenye dirisha dogo la usajili. Nikukumbusha kwamba dirisha dogo litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12. Tayari mabosi wa Yanga wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kweli ama wanaongeza mtu mwingine katika dirisha dogo la usajili, huku milioni 30 zikiwa tayari zimeshawekwa pembeni kwa ajili ya nyota huyo. Ni nani nitakufahamisha hapa anayetajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, na amekuwa gumzo, amezungumziwa sana sehemu mbalimbali, ameweza kuripotiwa sana kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, na huenda ikawa ni taarifa nzuri kwake pia, lakini ikawa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na ufungaji ama kuhusiana na namna washambuliaji wao walivyochemka kuweza kupachika mabao katika kikosi hicho cha kwanza. Pengine dawa imepatikana. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwanza kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ukiwa sio mchoyo itapendeza zaidi, kwa maana unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na kumwambia na yeye ajiunge pia kwa kusubscribe, ili tuendelee kuweza kwenda sawa na taarifa zisitupite. Lakini nikukumbushe utufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva. Andika hivi REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, na unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima. Sasa taarifa nilizo nazo ni kuhusiana na mabosi wa Yanga. Inaelezwa kwamba wametenga dau la shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kuipata saini ya mshambuliaji mpya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo ameonyesha kiwango kizuri ama kwa jinsi ambavyo anaonekana. Nyota huyo ambaye amekuwa wa kwanza kufunga hat-trick ya kwanza kwa msimu wa 2021 ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, aliwatungua Mwadui Football Club kwenye ushindi wa mabao 6-1 kwenye uwanja wa nyumbani wa Mwadui pale pale, nazungumzia Mwadui Complex. Na taarifa zilizopo ni kwamba sababu kubwa ya nyota huyo kuingia rada za wanajangwani hao ni kutatua ubutu wa safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Michael Sarpong mwenye mabao 3 mpaka hivi sasa. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameweka bayana kwamba ni lazima wafanye mchujo wa washambuliaji wake ambao wanashindwa kufanya vizuri ili kuweza kumpata mbadala wake. Mbadala huyo ni Adam Adam, mchezaji au mshambuliaji kutoka katika kikosi cha JKT Tanzania mwenye mabao 6 na pasi moja ya bao kati ya mabao 12 yaliyofungwa na timu ya JKT Tanzania. Maanake ni kwamba nusu ya mabao yaliyofungwa na JKT yeye ndiye ambaye ameyafunga mabao 12, kati ya hayo 6 yamepachikwa na mshambuliaji huyu Adam Adam, kwa maana ya mchezaji mzawa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kocha Cedric Kaze anasema hivi, kiuhalisia matokeo ambayo yanapatikana ndani ya uwanja ni mazuri kwa kuwa tunapata alama, ila kwa upande wa washambuliaji bado haijawa vizuri, hivyo ni lazima mchujo ufanyike kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo itakwenda. Kwa hiyo Adamu Adamu huenda nafasi yake ikapatikana hapa. Nafasi kwenye mechi zetu tunapata nyingi, hasa kipindi cha kwanza. Kwa mfano kwenye mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania tulipata nafasi 3 ndani ya dakika 45, ila tumefunga moja ama tulifunga moja. Namna inabidi ifanyike kuweza kuona vile ambavyo itakuwa. Lakini wakati Cedric Kaze akipigilia huo msumari, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuhusu swala la kumsajili Adam Adam kutokea JKT Tanzania amesema kwamba bado wanasubiri kuona ripoti ya mwalimu Kaze. Na mnukuu, anasema hivi Mwakalebela kuhusu Adamu Adamu kumsajili ndani ya Yanga kwa sasa mambo bado, tunasubiri ripoti ya mwalimu ili kujua yeye anasemaje, na baada ya ripoti ya mwalimu basi wao kazi yao itakuwa ni kutekeleza ama kuweza kufanya yale ambayo mwalimu ameyaagiza kufanyika, kwa maana ya kwamba usajili, nafahamu kwamba kuna kamati ambayo pia inahusika kuhusiana na masuala ya usajili. Kwa hiyo wao wanasubiri kuweza kusikia kwamba kocha ripoti yake anasemaje, na kama ambavyo amekuwa akinukuliwa kwenye vyombo mbalimbali ni kwamba safu yake ya ushambuliaji imeonekana kuwa butu, na hivyo anatafuta mbadala, ama kama sio mbadala basi anatafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kuja kuweza kutoa ushindani katika safu hiyo ya ushambuliaji au kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiongoza safu hiyo ya ushambuliaji ya Yanga. Adamu Adamu amekuwa na mafanikio kwa mechi chache hizi ambazo tayari zimeshakwisha kuweza kuchezwa, kwa maana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na muda huu ambao amecheza ameonekana mpaka na timu ya taifa ameitwa, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars aliitwa na kocha Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Adamu Adamu amepata potential. Kwa hiyo yeye kuzungumziwa kutua ndani ya kikosi cha Yanga, jambo hili linawezekana likawa ni la kweli. Unakumbuka Ditram Nchimbi alivyotua katika kikosi cha Yanga ilikuwa hivi hivi, na yeye alikuwa akizungumziwa wakati kipindi kile alikuwa anaitumikia Polisi Tanzania, lakini baadhi ya watu wakawa wakibeza kwamba hapana na nini, lakini baadaye Ditram Nchimbi alifanikiwa kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo huenda pia Adamu Adamu ikawa hivyo, na dau linatajwa kwamba milioni 30 imeshakwisha kuwekwa mezani kwa ajili ya kuweza kukamilisha ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na nyota huyo ananaswa au saini ya mchezaji huyo inanaswa kuweza kuitumikia Yanga na kuongeza kitu kingine hapo. Kwa hiyo tusubiri tuone dirisha dogo tarehe 15 ya mwezi huu wa 12. Big up kwa Furaha Kawogo. Kumbe mmezoea kuchukua wachezaji wa kuvizia wakitua kwa Mzee Nyerere, mnavizia Mumdake. Nasikia huyo mlimfuata kwao, akawa nafikiri anazungumzia Ntibazonkiza, akamwambia anaikubali Yanga, acha mrudi na aibu wazee wa kutuharibia, ila nyie mnaiogopa Yanga. Haya, ameandika Furaha Kawogo. Big up pia kwa mtu mwingine anafahamika kama Samueli Nhandi, big up sana kwako. Lakini big up kwa Yasin Ulanga, Yasin Ulanga, big up sana kwa kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa mtu anafahamika kama Mtanzania halisi Utopolo bado limbukeni maskini, wanakaa uwanja wa ndege wanaogopa kuchukua mchezaji wao na wenye pesa zao. Haya, hapa mimi sipo, lakini nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa hizi. Nikutakia wakati mwema, wacha nivute pumzi kidogo.
Wape salamu.